Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miaka 8 tangu Rais Obama aseme atalifunga gereza la Guantanamo, athari zake zinaonekana hadi leo hadi Mombasa.
Na jambo la kusikitisha ni kuwa miaka yote 9 mpaka sasa bado yuishi na chain za miguu na za mikono.
Miaka 5 baada ya mabaharia hawa kuchukuliwa mateka na maharamia, waeleza yaliyowasibu wakiwa kizuizini. Kambi isiyo rasmi yenye wakimbizi na wahamiaji iliyopo Ufaransa yaanza kuvunjwa rasmi hii leo. Katika michezo usiku huu, Pierre-Emerick Aubameyang kupambana na wababe wengine wa soka Ulaya katika kuwania tuzo ya mchezaji bora ya Ballon d'Or. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakati uongozi wa Rais Barack Obama wa Marekani unakaribia kumalizika, dosari kubwa iliyotia doa uongozi wake ni kushindwa kulifunga gereza la Guantanamo kama alivyoahidi. Gereza hili limeshutumiwa kuendeleza mateso na ukiukwaji wa haki za binadamu katika harakati za vita dhidi ya ugaidi. Athari zake zimesambaa hadi Afrika Mashariki. Jijini Mombasa, familia ya mtu mmoja ambaye amefungwa Guantanamo kwa zaidi ya miaka 9 imekuwa ikihangaika katika juhudi zake za kutaka aachiliwe huru. Ferdinand Omondi ana maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Mwajuma anaishi kwa hali ya taharuki akibadilisha makao kutokana na tishio kwa maisha yake. Nduguye mdogo ni Mohamed Abdul Malik, Mkenya mshukiwa wa ugaidi aliyefungwa jela Guantanamo Bay. Alikamatwa Mombasa mnamo mwaka 2007. Kwenye taarifa hii iliyowasilishwa kwa mahakama moja Marekani, anasema alikiri makosa ambayo hakuyatenda baada ya kuteswa kwenye safari ya kutoka Kenya hadi Djibouti kuelekea Afghanistan na hatimaye Cuba. Wasiwasi wa Mwajuma ni kuwa angali yuateswa.
Na pia mara nyingi tukienda kuzungumza naye kama yuko kwenye hali mbaya, huwa yuwakataa tusimuone kwa Skype. Asema tu tuzungumze hivi hivi, hataki tumuone. Na jambo la kusikitisha ni kuwa miaka yote 9 mpaka sasa bado yuishi na chain za miguu na za mikono na hana makosa yoyote. Sijui ni kwa nini mpaka sasa.
Kukamatwa kwa Abdul Malik ni mojawapo ya visa kadhaa vya kuhamishwa kwa wafungwa kisiri kutoka nchi zao bila idhini ya mahakama kushtakiwa nchi nyingine. Ramani hii iliyotengenezwa na shirika la Justice Forum la Uingereza inaonyesha mahamisho 165 katika eneo hili tangu miaka ya 90 hadi leo. Hapa jijini Mombasa, watetezi wa haki za binadamu wanasema mataifa yenye nguvu yanaendeleza utumiaji wa mbinu haramu kupambana na ugaidi.
Guantanamo Bay. Serikali kama vile za Amerika, serikali za Uingereza ni baadhi ya zile serikali ambazo ziko katika mstari wa mbele kupigana na ugaidi, na saa zingine huwa wanawatia moto hizi serikali nyingine kuweza kufanya mambo ambayo huenda yakawa ni kinyume na makubaliano ya kimataifa.
Familia zinazidi kukata tamaa huku wapendwa wao wakizuru maeneo kama haya, lakini badala ya kurudi nyumbani wanajipata jela au kutoweka wasionekane tena. Ni matukio kama haya ya wafungwa kuhamishwa kwa mataifa mengine na washukiwa kutoweka ambayo yamefanya wakazi wengi hapa Mombasa kutokuwa na imani na serikali. Wanahisi kunyanyaswa kwenye vita hivi dhidi ya ugaidi. Tulitaka kupata kauli ya serikali ya Kenya na Marekani kuhusu suala la kuhamishwa wafungwa, lakini pande zote hazikuridhia kulijadili hilo. Hata hivyo, wizara ya masuala ya kigeni ya Marekani ilitutumia maelezo haya kuhusu kesi yake Abdul Malik. Kuendelezwa kwa sheria inayoruhusu kumzuia Abdul Malik ni muhimu katika kuilinda Marekani dhidi ya tishio kubwa la usalama. Abdul Malik anaendelea kuzuiliwa kisheria chini ya kibali cha 2001 cha matumizi ya nguvu za kijeshi. Kwa miongo miwili iliyopita, Afrika Mashariki imejipata katika mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya ugaidi. Na huku makabiliano hayo yakiendelea, Waislamu wengi maeneo ya pwani wanahofia kuwa matumizi ya mbinu zisizo halali yatazidi kuwalenga na kuwavunjia haki zao kwa miaka mingi ijayo. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Tulijadili swala hili na mchambuzi wetu wa masuala ya usalama George Musamali akiwa katika studio zetu za Nairobi. George, serikali zetu za Afrika Mashariki zitakuwa zinajisikia vibaya sana. Miaka 9 mtu yuko kizuizini na hakuna ushahidi thabiti na hakuna kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka.
Kwa kweli hili ni jambo ambalo linaleta tishio kwa usalama wa wananchi, manake utapata kwamba huyu ni mshukiwa ambaye alitolewa nchini Kenya kinyume cha sheria na akapelekwa kule Guantanamo Bay, na mpaka hivi sasa miaka 9 baadaye hajafunguliwa mashtaka, hajafikishwa mahakamani na bado anazuiliwa kule. Kwa hivyo hii ni mbinu ambayo tunasema ya kwamba haiwezi vua dafu kwa vita dhidi ya ugaidi, manake inaonyesha wazi ya kwamba serikali iko tayari kukiuka haki za kibinadamu na sheria zake zenyewe wakati wanajaribu kukabiliana na hili tatizo la ugaidi katika eneo hili la Afrika Mashariki.
Na tumemsikia Ferdinand Omondi pale akisema wamejaribu kutafuta kusikia kutoka serikalini serikali inasemaje kuhusiana na madai haya. Serikali imekaa kimya, hawajasema chochote. Inawezekana hawajui cha kusema kwa sababu hawana majibu.
Hii si mara ya kwanza ambapo tumeona kwamba hasa nchini Kenya ambapo tumeona kwamba mshukiwa ametolewa nchini kinyume cha sheria na kupelekwa na kufunguliwa mashtaka kwa taifa tofauti nyingine. Manake mwaka wa 2010 baada ya lile tukio la shambulizi la kigaidi kule Kampala, serikali ya Kenya iliweza kukamata watu wanne na washukiwa wanne na kuwapeleka nchini Uganda kufunguliwa mashtaka huko, na hiyo yote ilikuwa ni kinyume cha sheria. Na pia kulikuwa kuna mshukiwa mwingine ambaye pia alikamatwa humu nchini na akapeanwa katika nchi ya kule, akapelekwa kule Ethiopia kufunguliwa mashtaka kule. Hivi vitendo vyote vinatekelezwa kinyume cha sheria ya nchi ya Kenya, manake sheria zinasema ya kwamba lazima kuwe na utaratibu fulani ambao unafaa kufuatwa kisheria kabla mshukiwa hajapeana kwa taifa jingine. Na kile kimya cha serikali kinaonyesha wazi ya kwamba serikali kidogo inakiri kwa kiwango fulani ya kwamba hawa washukiwa wanakamatwa na kupelekwa kwa haya mataifa kinyume cha sheria za nchi hii ya Kenya. Ndiposa unapata inakuwa ni vigumu wao kujitokeza peupe na kusema kwamba ni mbinu ipi ambayo walitumia ama ni sheria zipi ambazo wao walizitumia kuweza kuwapeleka hawa washukiwa kwa mataifa ambayo yanawafunguliwa mashtaka kinyume na sheria za taifa la Kenya.
Mataifa tunayozungumzia hapa, Bwana Musamali, tukitizama Marekani inahusika na hata Uingereza, ni nchi ambazo zinapigia upatu sana haki za binadamu, lakini wao ndio wako nyuma ya matukio yote haya. Kwa nini?
Nafikiri vita dhidi ya ugaidi hasa haya mataifa mawili ambayo ni Uingereza na Marekani, wao huchukua kwamba vita magaidi wengi huwa wanawalenga wao, na ndiposa unapata kwamba Marekani ilitengeneza sheria maalum ambapo ikaenda ikafungua hiyo kambi ya Guantanamo Bay ambapo ni nje ya nchi ya Marekani, ambayo inamaanisha kwamba wao hawawajibiki na ile katiba ya Marekani. Ndiposa wakaenda wakafungua ile kambi kule Cuba, na unapata kwamba wengi wa washukiwa ambao wamekamatwa na kutiwa katika kufungwa na kufunguliwa mashtaka katika mataifa ambayo sio yao, sio wa Marekani bali ni wananchi kutoka mataifa tofauti. Kwa hivyo haiwahusu sana wale wa Marekani, wao nia yao kuu ni kwamba ni wapigane, watumie mbinu.
Lakini George, samahani, muda unatuishia, lakini sheria kama ni ya Marekani inawezaje kwenda juu ya sheria za nchi zetu?
Hivyo ndio kusema ya kwamba mataifa ya Afrika Mashariki ama mataifa ya Afrika yamekubali kukiuka sheria zao ili kuweza kuwafurahisha wale wa Marekani na wale wa Uingereza wakati ambapo tunakabiliana na hili tatizo la ugaidi ulimwenguni mzima. Na ndiposa unapata kwamba taifa kama la Kenya lina sheria zake ambazo zafaa zizingatiwe na zifuatwe wakati wote tunakabiliana na tatizo la ugaidi, lakini tumekiuka haya yote na kuweza kuwakamata watu kinyume cha sheria na kuwapeleka Marekani na mataifa mengine kufunguliwa mashtaka kule.
Nashukuru sana. Asante sana George Musamali, mchambuzi wa masuala ya usalama. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Chama kinachotawala nchini China kinasema kinawafanyia uchunguzi wa tuhuma za rushwa zaidi ya maafisa milioni 1 kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita. Kinasema zaidi ya watu 400 waliotajwa kula rushwa wamekamatwa mwaka huu, takwimu zilizotolewa kabla ya kuanza kwa mkutano mkuu wa chama mjini Beijing.
Milio ya risasi imesikika katika mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui, baada ya waandamanaji kuwataka wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo. Umoja wa Mataifa unasema askari wake waliingilia kati na kuondoa vizuizi na kurejesha utulivu. Makundi ya kiraia yaliyoandaa maandamano haya yanautuhumu Umoja wa Mataifa kutofanya juhudi za kutosha kuwalinda watu. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amebadili hukumu ya kifo iliyotolewa kwa wafungwa wote kuwa kifungo cha maisha. Karibu wafungwa 2750 walikuwa wanasubiri kunyongwa. Hata hivyo, Kenya haijanyonga wafungwa wowote waliohukumiwa adhabu hiyo kwa karibu miongo mitatu. Juhudi za kuondoa wahamiaji na kuvunjilia mbali kambi inayojulikana kama The Jungle au Kichaka iliyo karibu na mji wa bandari wa Calais nchini Ufaransa zimekuwa zikiendelea. Kumekuwa na milolongo ya wahamiaji waliokuwa wamejipanga ili kuhamishiwa katika vituo kadhaa nchini Ufaransa. Watu elfu kadhaa wamekuwa wakiishi katika kambi hii, wengi wao wakijaribu wenyewe kuvuka bahari ili kuingia nchini Uingereza. Maelfu ya maafisa wa polisi wako hapo kusimamia hali ya mambo inavyoendelea. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Huku kukiwa na wingu limetanda katika mji wa Calais, wahamiaji wamekuwa wakiondolewa. Wamegawanywa kwa makundi ikitegemea kama mwanamume au watoto walio katika mazingira magumu, halafu tena hupewa maelezo yao kuhusu wanakopelekwa. Kazi inafanyika haraka haraka. Baadhi yao tayari wameshaondolewa na kugawanywa katika vituo mbalimbali vilivyoenea kote nchini Ufaransa. Lengo hasa ni kwamba wahamiaji lazima wahamishwe kabla ya kambi hii kupambuliwa. Lakini sio kila mtu anayetaka kuondoka hapa.
All people is living in the jungle. Is waiting 2 years, 15 months, 18 months. This my friend, he's living in the 14 months. He's your old brother. He's living in the jungle 18.
Mtu huyu anasema watu wamekuwa wakiishi hapa kwa kipindi cha miaka 2. Je, kwa nini yeye anataka kwenda Uingereza?
Because I like the UK.
Kwa sababu naipenda Uingereza.
Because go to the UK, everything is there.
Ukienda Uingereza kuna kila kitu huko.
I'm happy there because I living before in the UK.
Huwa nafurahi huko.
That's why I go to the UK. There, I'm happy there because I live before in the UK.
Kwa sababu niliwahi kuishi Uingereza, ndiyo maana nataka kwenda huko.
That's why I go to the UK.
Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, msitu huu ulikuwa ni kivutio kikubwa, yani imekuwa kama sumaku kwa wahamiaji wengi kutoka Afghanistan, Sudan na Eritrea. Hiki kimekuwa kama kituo chao cha mwisho katika matarajio yao ya kupata maisha bora katika ardhi ya nchini Uingereza. Kwa wengi matarajio hayo ndiyo yanamalizika. Mwisho wa wiki, mabasi yaliyokuwa yamejaa watoto ambao hawakuwa na wazazi wao yaliwasili nchini Uingereza. Lakini serikali ya Uingereza imesema hatua hii imesimamishwa kwa muda kutokana na ombi la maafisa wa Ufaransa. Ufaransa imesema haitaki kutumia nguvu kuhamisha watu, lakini wale ambao wanajaribu kubaki wameonywa kwamba watarajie polisi kuingilia kati. Tayari kumekuwa na makabiliano. Pia kuna wasiwasi kwamba baadhi ya watu hawatoacha matarajio yao ya kuvuka na kuingia Uingereza. Na pia kuna hatari ya kuzuka kambi nyingine zisizo rasmi kwingineko. Suluma Kasim, BBC.
Na mkumbuka matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kutoka bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wakati uongozi wa Rais Barack Obama Marekani unakaribia kumalizika, dosari kubwa iliyotia doa uongozi wake ni kushindwa kufunga gereza la Guantanamo kama alivyoahidi. Umati mkubwa wa watu unaendelea kuhamishwa kutoka kwenye kambi ya wahamiaji inayojulikana kama The Jungle kaskazini mwa Ufaransa kabla ya kambi hiyo kupambuliwa. Utaanzaje maisha yako upya baada ya kuishi kizuizini kwa zaidi ya miaka 4? Hii ndio changamoto inayowakabili mabaharia 26 walioachiliwa jana na maharamia wa Kisomali baada ya kutekwa nyara katika meli yao mwaka 2012. Mabaharia hao hasa kutoka mataifa ya kusini mwa Asia sasa wanajiandaa kurudi nyumbani. Kisa chao kinafuatia ukatili wa maharamia katika bahari ya Hindi ambao kwa muda ulisahaulika. Dayo Yusuf amekutana nao jijini Nairobi.
Okay, breathe in, out.
Hatimaye wanasaidiwa baada ya miaka 4 migumu ya kuzuiliwa na maharamia.
Breathe in. Just relax.
Uchunguzi huu wa afya umefanyika mchana kutwa.
Baharia huyu amekuwa na msukumo wa damu juu kidogo kuliko kawaida. Baada ya kuzuiliwa na maharamia kwa muda mrefu huo katika hali duni, baadhi yao wamedhoofika, na watu hawa sasa mmoja baada ya mwingine wanahitaji kuingia kumwona daktari ili kuchunguzwa afya yao kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani baadaye wiki hii. Haya ndiyo mambo waliopitia, lakini mashauriano ya muda hatimaye yaliwakomboa na wakaachiliwa. Mabaharia 26 waliwasili nchini Kenya siku ya Jumapili. Van Ha ni raia kutoka Vietnam, anakumbuka kila kitu. Ananiambia kwamba hata baada ya kuachiliwa na mabaharia angesikia bado mapigano. Tulijawa na hofu, anasema. Hii ni kwa sababu Somalia bado inakabiliwa na ukosefu wa usalama kutoka kwa wapiganaji wa jihadi. Hii ilisababisha uharamia kuota mizizi, lakini jamii ya kimataifa ilijibu kwa wanajeshi wake ambao bado wameshika doria Bahari Hindi. Wataalamu hata hivyo wanaonya hilo halitoshi.
Somalia itself faces fragile state.
Somalia bado inakabiliwa na hali tete. Naweza kusema kwamba sababu kuu za uharamia bado zipo hadi leo, hasa ukosefu wa vitega uchumi kwa vijana wa Kisomali na mitandao ya kihalifu inayoendesha uharamia bado ipo nchini Somalia.
What I can say is that the underlying causes of piracy still exist today, in particular, lack of economic Somali men and the criminal networks.
Kunao bado mateka 15 kutoka mataifa mbalimbali wanaozuiliwa Somalia, na ukombozi kama huu unawapa na wao matumaini ya kukutana na jamaa zao siku moja. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, kwa kawaida wanafahamika kama marafiki bora zaidi wa binadamu. Uhusiano huo hasa ulijitokeza zaidi katika maisha ya Wiz. Aliwaokoa watu 9 waliokuwa katika hatari ya kuzama, lakini inahuzunisha kwamba mapema mwaka huu Wiz alifariki. Hata hivyo, shirika moja la misaada la kujitolea magharibi mwa England na ambalo lilimtunza sasa limo katika juhudi za kutoa mafunzo kwa mbwa atakayechukua nafasi ya Wiz. Sammy Awami ana maelezo zaidi.
Yoda anapenda maji na anawapenda watu pia, kama walivyo mbwa wengi wa Newfoundland. Eddie naye vivyo hivyo, lakini sasa wanafundishwa kufuata nyayo za mbwa maarufu zaidi.
Wiz was an exceptionally talented, the best in the world, they say.
Wiz alikuwa ni mbwa mwenye kipawa kisicho cha kawaida.
He was just a dog in a million.
Katika uhai wake, Wiz aliwaokoa watu 9. Alikufa mwezi Machi akiwa na umri wa miaka 12.
Good boy, into shore.
David Pugh anaendesha shirika la kujitolea la Newfound Friends. Sasa wana matumaini ya kumpata Wiz mwingine na wanawasaidia na watu ambao wanaamini wasingelikuwa hai kama sio Wiz.
I had an asthma attack in the water.
Nilipatwa na asthma nikiwa majini na kushtuka, sikuweza kufanya lolote. Kisha nilishtuka kulikuwa na mbwa karibu nami na nikamshikilia. Walisema Wiz ataniokoa na alifanya hivyo.
Now, if you're
Ikiwa unaokoa watu, unaweza kumwokoa mtu mmoja, lakini wawili ni vigumu sana.
Baadhi ya huduma za kuokoa watu wamefanya kazi na mbwa hawa wa majini, lakini kutokana na miaka kadhaa ya mafunzo inayohitajika, inamaanisha shirika hili la kujitolea la uokoaji Royal National Lifeboat kamwe halijawahi kuwatumia.
You do see it overseas.
Huonekana ng'ambo zaidi ya hapa Uingereza. Mimi huokoa maisha, lakini siwezi kufanya nusu ya kazi hawa jamaa wanayoifanya.
Suki yuko tayari kufanya mazoezi kutoka kwa boti.
Huwezi kuwalazimisha mbwa hawa kufanya lolote. Kama hawahisi hawafurahi kufanya jambo fulani, basi hawatalifanya.
Manyoya ya Suki ni makubwa mno, kiasi ni rahisi kuyashikilia ukiwa ndani ya maji na pasipo kumuumiza. Ni kupitia elimu maalumu ndiyo Suki na mbwa wengine aina ya Newfoundland wataweza kufundishwa kuokoa maisha. Sammy Awami, BBC.
Naam, katika habari za michezo baadaye kidogo, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini yashangaza wengi baada ya kunyakua kombe la klabu bingwa Afrika kwa kuichapa El Zamalek. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Gareth Bale na Cristiano Ronaldo wote wa Real Madrid hao wametajwa katika orodha ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mchezaji bora duniani ya Ballon d'Or. Mshambuliaji wa kimataifa kutoka Gabon Pierre-Emerick Aubameyang anayechezea Borussia Dortmund ya Ujerumani, muone hapo akipachika bao weekend hii, yumo katika orodha hiyo iliyotangazwa hii leo. Kevin De Bruyne na Sergio Aguero wa Manchester City Vilevile nao wameingia katika orodha hiyo. Zlatan Ibrahimovic wa Manchester United pia ameorodheshwa katika majina hayo. Majina yote 30 utayaona katika tovuti yetu bbcswahili.com. Tuzo ya Ballon d'Or imekuwa ikitolewa na jarida la France Football tangu mwaka 56, lakini kwa miaka 6 iliyopita ilikuwa ikitolewa kwa ushirikiano na FIFA na jambo hilo haliendelei sasa. Mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi alishinda tuzo hii mwaka jana kwa mara ya 5, ambayo ni rekodi ya dunia. Mamelodi Sundowns wamenyakua ubingwa wa klabu bingwa Afrika jana licha ya kufungwa bao 1-0 na Zamalek ya Misri. Sundowns wameshinda kwa jumla mabao 3-1. Hii ni baada ya kushinda 3-0 katika mchezo wa kwanza wa fainali uliofanyika Afrika Kusini. Huu ni ushindi wao wa kwanza kwa Mamelodi ambao mara ya mwisho kucheza katika mashindano haya ilikuwa mwaka 2001 walipotolewa na mahasimu wa Zamalek Al Ahly. Sundowns wamezawadiwa kitita cha dola milioni 1.5 kufuatia ushindi huo. Pia watapata nafasi ya kupambana na vilabu bingwa kutoka duniani kote katika kombe la dunia la klabu bingwa katika michuano itakayofanyika nchini Japan mwezi Disemba. Na kiungo wa Spurs Moussa Sissoko atakosa mechi 3 baada ya kushtakiwa na chama cha England cha FA kwa tuhuma za kumpiga kiwiko cha mkono kiungo wa Bournemouth huyu Harry Arter. Sissoko alionekana kumgonga na kiwiko chake katika mchezo wa Jumamosi uliomalizika kwa sare ya 0-0. FA imesema tukio hili halikuonekana na waamuzi wa mchezo huo na linatazamwa sasa na kamati ya watu watatu. Tottenham wamekubali mashtaka hayo na hawatokata rufaa. Mshambuliaji wa Manchester City, utakumbuka Sergio Kun Aguero, alifungiwa mechi 3 mwezi uliopita baada ya kukutwa na hatia ya kumfanyia rafu mbaya beki huyu wa West Ham Winston Reid. Arter mwenyewe amesema hana tatizo na Sissoko baada ya kuzungumza naye baada ya mchezo huo. Sissoko atakosa mechi ya kesho dhidi ya Liverpool pamoja na Leicester City na Arsenal. Mwisho wa habari za michezo, na kabla sijaondoka ni kutambulishe kwa mgeni wetu hapa ambaye ni Esther Kahumbi. Utakuwa ukisikia sauti yake, utakuwa ukimwona amejiunga nasi hapa BBC. Karibu sana BBC, karibu sana London. Watazamaji wetu wangependa kujua unatokea wapi, taifa lako na kazi ulikuwa ukifanya kabla hujaja.
Mimi ni mzaliwa wa Kenya. Nimekuwa nikifanya kazi hii ya wanahabari kwa miaka 9 sasa. Huu ndo mwaka wangu wa 9.
Si mchezo.
Nakaa kama ambaye mchanga lakini yeah, ndio nimefika London. Nashukuru kwa kunikaribisha. Ni raha sana kwangu kujiunga na kikosi kizima.
Na kazi gani hasa ulikuwa ukifanya Kenya?
Nilianza haswa na taarifa za kibinadamu, yani zile taarifa tunaita human interest, lakini sasa nikasonga nikaanza kufanya siasa, michezo tu ndo bado, lakini naona kama nikikaribiana na wewe sasa nitaanza kufanya michezo pia.
Unashabikia timu gani ya mpira?
Sitasema Manchester manake nitachekwa.
Manchester ziko mbili.
Manchester United.
Kwa sababu ya matokeo ya jana.
Staki. Mimi najiunga na wanaoshinda, lakini sasa Manchester United ningependa sana kujiunga nao, lakini Pengine Arsenal.
Mtamsikia sana na kumuona sana Esther Kahumbi ambaye tumeungana naye. Karibu sana London, karibu sana BBC.
Asante.
Esther huyo. Naam, na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo matangazo yetu ya radio pia yanapatikana hapo. Hali kadhalika matangazo ya Dira ya Dunia unaweza kuyapata pia hapo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, kwa niaba ya Esther mgeni wetu, nasema usiku mwema, alamsiki.